Madhumuni ya kituo hiki na majukumu yake makubwa ni kuzalisha vifaranga vya aina hizo tatu za samaki na mazao mengine ya baharini, kwa kuzalisha vifaranga na kuvigawa kwa wakulima au wafugaji ambao wanaishi katika mwambao huu wa visiwa vyetu vya Zanzibar na hata Tanzania bara. Lakini lengo na jukumu jingine la kituo ni kama ni kituo cha mafunzo kwa wafugaji, lakini pia kwa wanafunzi wa vyuo vikuu ambao wanakuwa wanakuja hapa kwa ajili ya mafunzo ya vitendo, field practical training, kwa tunakuwa tunapokea hapa. Kwa pia kituo kinafanya jukumu hilo. Wakulima wanapewa mafunzo rasmi na ambayo aidha ataandaliwa na kituo hapa au nje hapa, lakini pia tunatoa yale mafunzo ya huduma ya ugani, maana tunawafuata kwenye mashamba yao, tunawapa mafunzo na kukagua shughuli zao za ufugaji wanazozifanya. Lakini kituo kinafuga viumbe hai, kinahusika na masuala ya kibiolojia na kisayansi ya hawa viumbe. Kwa huu uzalishaji unaambatana na tafiti mbalimbali. Bila utafiti huwezi kuzalisha na kuweza kutoa huduma bora na kufanya maboresho. Kwa kituo hiki pia kimelenga kama ni sehemu ya utafiti, tafiti ndogo ndogo za ndani kwa ajili ya kuweka sawa zile taratibu na njia za uzalishaji, lakini tafiti ambazo zinasaidia ufugaji kiujumla. Kwa ndio maana tunawapokea wanafunzi na watafiti ambao wanafanya tafiti zao hapa zinazohusu masuala haya ya ufugaji wa viumbe vya baharini. Kwa hiyo kwa sasa kituo kililenga kuzalisha aina tatu za viumbe: samaki aina mwatiko, kaa ule wa mikokoni tunaita kaa koko, na jongoo bahari. Hao ndo samaki au mazao baharini yaliyolengwa mwanzoni na mpaka sasa kwamba ndo lengo kubwa la kuweza kuzalishwa. Lakini baada ya kupita muda kidogo tangu kuanza kufanya kazi kituo, kukaonekana kuna haja ya kuongeza kitengo chengine cha samaki wa maji baridi, kwa sababu hawa wote niliowataja ni wa maji chumvi, kwa sababu tumezungukwa na bahari na ndo rasilimali yetu kubwa, na mazingira ambayo yanaweza kutumika kwa ufugaji mengi ni hayo kwa ajili ya samaki wa maji chumvi. Lakini ikaonekana huu ufugaji haupo kwenye samaki wa maji chumvi tu, hata maji baridi, na hasa hasa ukizingatia baadhi ya jamii zinaishi maeneo ya katikati mbali na mazingira ya baharini, wao kimiundombinu na upatikanaji wa maji chumvi na kwa itakuwa ni changamoto kwa wao, na lakini na wao wamehamasika kuingia kwenye ufugaji. Kwa hiyo ikaonekana kuna haja pia ya kupatikana vifaranga vya samaki wa maji baridi.
Mimi naitwa Sheila M. Mwinyi, ni afisa uwezeshaji vijana kutoka Idara ya Maendeleo ya Vijana, Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Leo tuko hapa eneo la Mtule, lakini tulianza kule kwenye chuo cha masuala ya uvuvi na ufugaji wa samaki ambapo kipo pale Betrasi kwenye masuala ya uchumi wa bluu. Tumewashirikisha vijana wote, yani nikimaanisha wote wilaya zote za Unguja, lakini pia tutaenda na Pemba. Lengo la ziara yetu ni kuitikia wito wa Mheshimiwa Rais kwenye masuala ya uchumi wa bluu. Sisi kama idara ya vijana tunataka vijana walipokee vizuri hili jambo, wajitume kwenye masuala ya uchumi wa bluu. Na nikisema wajitume ina maana waanzishe wenyewe mabwawa yao. Na kwenye masuala ya uchumi wa bluu sio mabwawa tu ya samaki, lakini tumeona kuna watu kabisa wamefanikiwa kwenye masuala ya ufugaji wa kaa, ufugaji wa kamba, hata majongoo. Na hivi vitu tunajua kabisa kama kaa ni vitu ambavyo vina tija. Na nikisema tija ni masuala katika masuala ya uchumi, vinaingiza fedha sana na vitaletelea kwa ajira kwa vijana, swala ambalo ni changamoto yani changamoto bado kwenye jamii yetu au kwenye nchi yetu, ajira kwa vijana. Kwa hiyo hapa tuko eneo la Mtule na mnaona hapa nyuma kuna vijana tayari wanapata elimu mbalimbali kutoka kwa kaka Daudi, anawapatia kabisa elimu ya jinsi gani wao wenyewe wanaweza kaanza. Kule tumetoka uchumi wa bluu tayari kuna mambo ya teknoloji zaidi, lakini sio vijana wote wanaweza kumiliki zile mashine na kila kitu. Lakini kumbe kuna mwenzetu hapa, yeye hana mashine, Ana teknolojia ndogo tu, jenereta lake dogo tu la kumwezesha kupata maji, lakini amejiwezesha kwenye masuala ya samaki, anafuga samaki hapa Kambare, na tayari anahamasisha vijana na wao kwamba wanaweza, wasiogope, wanaweza kabisa. Kwa hiyo mimi wito wangu naomba vijana wapokee huu wito. Kama tunavyosikia kuna fedha nyingi tayari zimetengwa kwa ajili ya vijana, na tunataka hizo fedha zikianza tu kufanywa kazi, sisi vijana tuwe tayari. Tayari kivipi? Tuwe tayari kabisa kielimu. Tuna elimu ya kutosha na tuko tayari, na tayari kuna maeneo yametengwa na kuna vijana tayari wameshakuwa na maeneo, ila elimu ndio ilikuwa bado changamoto. Kwa sisi tupo katika kumsupport Mheshimiwa Rais kuendelea na hii sera na kuikuza hii sera ya uchumi wa bluu kwa maendeleo ya Zanzibar.
Kwa jina naitwa Shakila Muhija Faki, ni mjumbe kamati tendaji Baraza la Vijana Wilaya Magharibi B. Kupitia ziara hii ya leo, kwanza tuishukuru idara ya vijana kutupa hii ziara kutokana na mwendo ambao tunaenda nao wa uchumi wa bluu. Tunaona tumeenda kule katika kile chuo cha ufugaji samaki kule maeneo ya Betrasi. Tumejifunza mingi, tumejifunza science na teknolojia inavyokwenda katika ufugaji samaki. Lakini pia tumekuja hili huko eneo la Mtule, sio watu wote ambao wanaweza kufuga samaki kupitia kwa njia ya teknolojia, lakini hapa pia hata pia kwa njia ya local pia tunaweza tukafuga samaki. Lakini pia niseme wito wangu kwa vijana wenzangu, kwanza tusivunjike moyo. Serikali yetu ipo kwa ajili ya kutusaidia sisi vijana. Tuende kwa wataalamu ambao wanaweza kutusaidia wakaweza kutufahamisha jinsi gani tunaweza tukafuga samaki. Pesa zipo nyingi zimetengwa kwa ajili yetu vijana kwenye uchumi wa bluu. Kwa hiyo na sisi tuwe tayari kujitoa kwa ajili ya kufanya masuala ya kutembelea miradi ambayo ipo katika jamii yetu. Tunaona baba yetu hapa alijiwekeza mwenyewe akaweza, tunaona na serikali tunahisi inamuona huko aliko, ndio maana na yeye akaweza kujiendeleza, na sisi pia tumevutiwa na huu mradi. Kwa hiyo vijana wenzangu, tujitokeze kwa wingi, tuje tuangalie, tuje tusome, na ili na sisi tuweze kuzalisha vitu ambavyo vinaweza kutusaidia sisi.
Kwa jina naitwa Fum Khatib Fum, naishi Kinuni katika shehia Michikichini. Kwa kweli siku ya leo nimefarijika sana kuweza kupata mafunzo haya, na ni mafunzo adhimu ambayo yamenifumbua mimi katika akili yangu, kwa sababu inaonyesha wazi kwamba kumbe kuna fursa nyingi za kuzifanya pasi na kusubiri ajira serikalini. Tumepata kujifunza aina tofauti tofauti za samaki, jinsi wanaofugwa toka samaki wa maji ya chumvi mpaka samaki wa maji baridi. Tumeona jinsi gani watu wanavyoweza kufuga changu, wanavyoweza kufuga kolekole na samaki wengineo, na vile vile tumeangalia samaki wa maji baridi kwa mfano kama kambare pamoja na sato. Kwa kweli tulichovutika zaidi kwamba tunaweza kufuga samaki hawa kama tunavyomuona mzee wetu tulivyokuja huku kuja kutembelea huko katika maeneo ya Paje, tumemuona kwamba mzee anafuga samaki katika eneo dogo, lakini ana samaki wengi, na samaki hawa of course kwamba anajivunia na kuweza kupata pesa zilizo nyingi, kwa sababu watu wanahitaji samaki hawa kila leo. Kwa hiyo na sisi kama vijana tumefarijika na hili, na tunamwahidi Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi kwamba insha Allah kupitia fursa hii na sisi tutajiajiri ili tuweze kuwa na maendeleo ambayo yalikuwa makubwa kabisa. Na vile vile na shauri vijana wenzangu kwamba wasikae wakasubiri ajira tu kwamba za serikalini. Fursa zipo, Rais ametoa fursa kwa ajili ya watu waweze kujiajiri, kwa hiyo tuzitumie moja kwa moja kwamba ili tuweze kunufaika katika maisha yetu ya kila siku. Kama kwa mfano tunavyomwona mzee wetu amejenga bwawa moja, amezalisha samaki, ameuza, na vile vile akajenga bwawa jingine na akajenga bwawa jingine, kwa sababu watu wanahitaji. Kwa hiyo na sisi tunaweza tukafanya kama hivi na tukaweza kufanikiwa kupitia fursa hizi ambazo zilizokuwepo.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.